Sawa. Kwa hiyo huwa tunasikia kwamba kuna kitu kinaitwa afya ya akili. Kwa mtu mwingine ukimwambia tu afya ya akili, direct anachukulia neno ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Yaani mtu siku hizo anasema wewe una afya ya akili, anakuwa anamaanisha kwamba huyu ni taila, si ndio? Lakini afya ya akili tafsiri yake ni kwamba ni mtu yupo vizuri kiakili, sawa? Ni kama vile unavyosema afya ya mguu au afya ya mapafu. Sasa hii ni afya ya inayohusu akili. Sasa katika hapa kuna notes, lakini pia tuta summarize hapa kwamba katika afya ya akili watu tunaangalia vitu vikubwa sana vitatu. Kwenye hivi vitu vitatu ndo tunajua huyu mtu ana afya ya akili au hana, sawa? Kitu cha kwanza, ili tuseme afya yako ya akili ipo vizuri, lazima uwe na emotions nzuri. Ya emotions ni hisia, sawa? Yaani lazima uwe na hisia sahihi juu ya jambo fulani. Kwa mfano, hisia zimegawanyika sehemu nyingi, tazungumza tu zile ambazo ni chache. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akapata hasira, kuna mtu anaweza akapata furaha. Hizo ni aina za hisia, sawa? Kwa hiyo kwa wakati ambao wenzako labda wana huzuni, wewe unafurahi, maana yake unakuwa hujaingia kwenye unakuwa una changamoto ya emotions. Kwa mfano, jambo fulani linasikitisha jamii nzima, wewe unafurahi, maana yake utakuwa na matatizo ya nini? Ya akili. Hizi ni emotions, hisia. Kwa hiyo hisia zinaenda kwenye tukio husika, sawa jamani? Kuna hisia aina nyingine. Saa hizi dunia inakoenda ni kubaya kidogo. Kuna hisia ambazo Mwenyezi Mungu aliumba kwamba mwanamke anakuwa na hisia na mwanaume, sawa? Maana yake wewe ukiwa na hisia na mwanaume mwenzako una matatizo ya nini? Au mwanamke una hisia na mwanamke mwenzako una matatizo ya nini? Kwa hiyo kwenye kipengele cha emotions kinakuwa kama hivyo. Lazima uwe na hisia sahihi juu ya jambo fulani au wakati fulani au hali fulani, sawa? Hapo basi tutaona una akili. Lakini kitu kingine ambacho tutazungumzia ni psychology. Lazima uwe na saikolojia ambayo inaendana na jamii yako, sawa? Yaani uwe na akili timamu, ndio maana yake. Saikolojia yako ikiwa tofauti na jamii yako unayoishi au kitu fulani, basi utaonekana una matatizo ya nini? Ya akili, hata kama hauna matatizo ya akili, sawa? Lakini kitu kingine ni social well-being. Yaani unatakiwa pia kijamii uwe upo sawa, kwa sababu kuna matukio ya kijamii. Kwa mfano kama hivi, kuna kikao, lakini kuna watu wana taarifa hawaji na hawajatoa sababu. Maana yake wewe kijamii unakuwa bado haupo. Tunajua kabisa Jumapili ni siku ambayo watu wanaenda wapi? Kanisani, lakini wewe hauendi kushiriki kanisani. Maana yake una matatizo ya nini? Kwa sababu muda wa Jumapili utakiwa wewe wapi? Jumatatu hadi Ijumaa unatakiwa uwe shule, lakini haupo shule. Kwa hiyo ni matatizo, utakuwa na matatizo ya afya ya akili, sawa jamani? Kwa hiyo ndo vitu vyote hapa tutakuwa tunaangalia kutoka hivi, ni summary ya hivi vyote hapa, sawa? Sasa kuna vipengele vya afya ya akili, sawa? Kipengele cha kwanza ndicho hicho nilichokuambia ni ustawi wa kihamasisho au emotion well-being. Hiyo ndio ya kijamii, si tumeongea? Tutaenda haraka haraka, kuna vitu huku chini ambavyo sijaongea, ndio itabidi tuongee chap chap. Shuka paka kwenye matatizo ya kawaida hapo. Hivyo hapo ndio nilivyokuwa naongea pale, nilikuwa nawapa summary. Shuka kidogo hapo. Sasa kuna matatizo ya kawaida au common ya, taongea Kiswahili, matatizo ya kawaida ya afya ya akili ambayo wanawakumba watu karibia kila siku. Tatizo la kwanza la afya ya akili ni matatizo ya wasiwasi, sawa? Au kwa kitaalamu tunaita anxiety disorder. Wasiwasi, mtu unakuta ana wasiwasi juu ya maisha yake au jambo fulani. Watu wa namna hii huwa wanakuwa wamejitenga sehemu, sawa? Ndio wale utawakuta wamekaa peke yao, anakuwa na wasiwasi muda wote. Mlango umegonga kidogo hivi unakuta amepanic, yani anakuwa na wasiwasi. Hii waga inatokea mara nyingi baada ya kuogopa jambo fulani. Kuna jambo fulani limemtokea, basi anapata hiyo anxiety disorder au disease. Hii waga inapata watu wengi sana. Mimi mwenyewe sasa nilipata kipindi fulani, kuna jambo lilitokea. Kwa hiyo nikawa nikihisi hata mtu akifungua mlango hivi nahisi ni yeye. Sawa? Sawa? Au kwa mfano umeiba kitu. Unahisi sasa hapa labda unahisi kwamba umeonwa, una uhakika, unakuwa na ile hali ya wasiwasi.
Au mfano kuna vikao vile kipindi kile, sijui kama sasa hizi vipi, vilikuwaga vinafanyika mwisho wa mwezi. Pale kwa inasomwa kesi Bethania kipindi kile. Kesi kwa pale unaadhibiwa kama utapewa suspension. Kwa muda ule watu wote wanakuwa wanaumwa, wote wana wasiwasi. Kwa sababu hujui kama ulifanya kosa lini, utakuta tu maelekezo kwamba wewe ulifanya kosa. Kwa hiyo ukiwasoma wale watu wote wanakuwa na nini? Na ugonjwa kwa wakati huo, wanaumwa, wana wasiwasi. Sawa? Sasa huu ugonjwa unaweza kuwa transient, yani wa kupita au wa kuendelea. Wa kupita ndio kama vile kwenye matukio. Kwa mfano imetokea tukio, una kesi fulani, unahisi itaisha au haishi. Kwa ikiisha muda ule ugonjwa unatoka. Lakini kuna yale ya kuendelea ambao unakuta imesha kuathiri saikolojia moja kwa moja. Unakuta yanaendelea mpaka uanze kutumia dawa za kulala ili kuondoa ile wasiwasi. Sawa? Kuna swali? Kama una swali sehemu unauliza. Sawa jamani? Ugonjwa wa pili unaitwa depression au inaitwa sonona, kitu kingine. Depression ni msongo wa mawazo. Sawa? Ni msongo wa mawazo. Unakuta mtu yeye anajitenga kwanza, anakuwa muda wote anafikiria. Kuna jambo fulani amepata, kuna amefeli mtihani, anakata tamaa, si ndio? Amefeli mtihani, anahisi ataadhibiwa, lakini pia kufiwa, sawa? Nadhani wote hapo wengi ushafiwa. Kufiwa, mtu utakuta na depression, anajitenga peke yake, anakuwa anafikiria na msongo wa mawazo, au inaitwa sonona. Na hii sonona ni moja ya ugonjwa wa akili ambao unapelekea watu wengi sana kuweza kujiua. Utasikia mwanafunzi kajinyonga kwa sababu gani? Amefeli. Sawa? Huyu kajinyonga kwa sababu gani? Nadhani kwenye vyombo vya habari mnaona, sijui kapigwa, amepata ile sonona depression, ameenda amejinyonga. Naona option ni kuondoka duniani. Sawa? Lakini tatizo lingine ambalo ni la akili linaitwa tatizo la bipolar. Sawa, bipolar nilikosa Kiswahili chake. Sasa bipolar inakuwa ni mabadiliko makubwa ya hisia kwenye mwili, sawa? Kati ya mwenendo wa juu na sonona. Mwenendo wa juu tunaitwa mania. Ushaona wale watu ambao wanacheka cheka. Sawa? Sasa ile kucheka cheka, mtu kichwa kichekesha anacheka, ile ni ugonjwa. Sawa bwana? Ni ugonjwa. Kwa hiyo unakuta mtu yupo kwenye stage hiyo, anapata depression, anapata sonona, anapata depression, anapata mania. Sasa mania ni ile mtu ambaye anakuwa anacheka cheka. Kwa hiyo ile pale ni ugonjwa, sawa? Anakuwa na zile mood swing, anabadilika badilika. Sasa amefurahi, umemwambia kitu kidogo amekasirika, hivyo. Sawa jamani? Panda juu kidogo. Panda juu, panda juu. Sijui ndio chini, sijui ndio juu. Sasa kuna tatizo lingine ambao linaitwa schizophrenia. Hii hapa ni tatizo la akili ambalo ndio kubwa kuliko yote. Hii hapa ndio kichaa. Sawa? Inaitwa schizophrenia, ndio kichaa. Hapa sasa inakuwa ni mawazo yasiyo na mpangilio, kuona vitu ambavyo havipo na mawazo yasiyo na msingi. Sawa, inaitwa schizophrenia au ukichaa. Hapa ndio mtu anaanza kuona vitu sasa. Kichaa huwa anaona vitu vyake au anasikia vitu vyake au anahisi vitu vyake. Ukiona kichaa anaokota makopo, yeye wewe ndio unaona kopo, ila yeye kuna vitu ambavyo anaviona tofauti na kopo. Sawa? Wewe utaona yeye amevaa mavazi yamechakaa sana, lakini anaona pale amepiga pamba kali sana. Kwanza nakushangaa nyie mmevaaje hivi? Yeye anaona vitu kwenye jamii ambavyo sio. Kwa hiyo utakuta muda mwingine anajiongelea kwa sababu yeye anaona watu wasio onekana, yaani akili yake imeshabadilika, anaona vitu ambavyo havipo. Sawa? Sasa huu ugonjwa wa schizophrenia huu ndo unatokana na mambo mengi sana ambayo yapo kwenye jamii. Cha kwanza kisayansi ni mambo ya yale ya juu yote, mambo ya depression. Mtu ukishakuwa na depression ya muda mrefu, una msongo wa mawazo muda mrefu, ubongo unaanza kutengeneza taarifa ambazo sizo sahihi, kwa sababu lazima upate majibu ya kile ambacho nani unakiwaza. Kwa mfano upo na stress, upo sehemu umejifungia unawaza, lazima ubongo utafute solution ya kukuondoa kwenye nini? Kwenye stress zile ambazo unazo. Sasa ubongo unachofanya, kitu kinachokuja kuitikia, inaanza kukupa taarifa ambazo sio sahihi, kwa sababu umejifungia unawaza vitu. Kwa sasa unaanza kukupa tafsiri za vitu ambavyo sio sahihi. Unaanza kuona kwamba hapa kuna mtu ananiita, kuna mtu ananisemesha. Kwa hiyo unaanza kufuata hata maelekezo. Mwingine utakuta ameshatoka, ameenda hata polini huko, kuna maelekezo anafuata, lakini inakuwa nini? Kichaa.
Anaanza kuvaa nguo ambazo hazistahili, kwa sababu ni ubongo unampa taarifa, unatakiwa ufanye hivi, kwa sababu umekaa kwenye msongo wa mawazo muda mrefu, au umekaa kwenye wasiwasi muda mrefu. Kwa hiyo yale yote yanakuja kuunganika kwenye hii. Ukiwa na msongo wa mawazo muda mrefu, ndio maana kichaga au kichaa leo kesho, si ndio? Ni taratibu. Mbona anabadilika taratibu taratibu taratibu, sawa? Tunaelewana? Kuna swali? Okay, sasa kuna tatizo lingine ambalo huwa linaitwa tatizo la mfadhaiko baada ya trauma. Trauma ni kuumizwa, sawa? Huu ni mfadhaiko baada ya kuumizwa. Kuumizwa, kila mtu anaumizwa kwenye maisha kwa namna tofauti tofauti. Sasa mtu yote ukishaumizwa lazima upate mfadhaiko muda huo huo, aidha ni umesingiziwa, umepewa adhabu au ni adhabu ambayo inakustahili, lakini lazima utapata nini? Mfadhaiko. Sasa baada ya kupewa adhabu kutokana na hiyo trauma, lazima utapata shida ya akili kidogo, kwa sababu utaanza kuona kipindi kile labda mzazi akikupiga, unaanza direct unakuja kupata kwamba unaanza kuwaza wananinyanyasa, lazima kaje yako ka kitu, si ndio? Ukishapigwa tu, lakini baada ya muda kanapotea. Kwa sasa watu wengi waga wanapata hii tatizo la mfadhaiko, unajisikia vibaya. Kwa ile ni tatizo la akili. Ukiona umepigwa wakati ulistahili kupigwa, upewa adhabu au nini, ukapata mfadhaiko au umekosea jambo fulani, umeadhibiwa, badala ile adhabu ikusaidie kuendelea mbele, ukapata mfadhaiko, kuanza kujihukumu, kuondoka, kutoroka na nini, basi ujue una changamoto ya nini, ya matatizo ya nini, ya akili. Sawa jamani? Matatizo mengi haya ya akili, mbali na hizi stress na vitu tulivyoviona, pia waga yanasababishwa na vitu vinaitwa genetics. Sawa? Genetics ni muundo ambapo mmeundwa nyie na ukoo wenu. Kwa kuna ukoo mwingine wanakuwa wana vile vinasaba vya ukichaa. Kuna ukoo nyingine inakuwa na vile vinasaba vya kisukari. Kuna ukoo mwingine anakuwa na vinasaba vya nini? Vya pressure. Kuna ukoo mwingine wana vinasaba vya nini? Vya urefu. Sawa? Kwa hata kwenye haya magonjwa ya akili kuna kajamii watu fulani unakuta mbona baba yake na mtoto kama zinaendana hivi. Sawa eh? Au kwamba hata mjomba wake alikuwa hivi, alikuwa anaanguka kifafa. Kwa kuna vitu vinaitwa genetics. Sawa jamani? Kitu kingine kinachosababisha matatizo ya akili huwa ni matumizi ya madawa yanayoenda direct kwenye ubongo, kuathiri ufanisi wa nini? Wa ubongo. Madawa ambayo yapo yanauzwa ila kiakili yanaathiri, wanaoyauza wayatumii. Mojawapo ni pombe. Pombe inatengenezwa, lakini watu wengi ambao wanazitengeneza watumii, kwa sababu pombe inaweza kuathiri moja kwa moja central nervous system, mfumo wa fahamu. Sawa? Ile inaenda kukupa taarifa ambazo sio sawa. Kwa hiyo sasa, ikiwa pombe ni ya muda mrefu inakuwa inaathiri ubongo. Kwa hiyo vitu ambavyo ulitakiwa usifanye unakuta unafanya. Kitu kingine, matumizi ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya tutaja hapo, kuna marijuana, mirungi, hiyo sijui ndio mnaita Kiswahili. Lakini pia kuna kokaini, sawa, na kuna bangi. Hivi ni vitu tu ambavyo mtu anaamua kutumia kutokana labda na mob psychology, kikundi walikuta rafiki zake wanatumia, naye anaanza kutumia. Sio kila anayevuta bangi anaenda kuwa kichaa, sawa sawa. Haya madawa ya kulevya, bangi, marijuana huwa ni tiba ya maradhi fulani ya akili, ni dawa, sawa. Kokaini, bangi, marijuana huwa ni dawa ya matatizo fulani ya akili. Ndio maana kuna baadhi ya nchi wanaruhusu kutibiwa kwa hospitali. Kwa mfano kama kokaini ni dawa moja kubwa sana ya maumivu ya mwili. Kwa hiyo ukimpa mtu dozi zile za maumivu haiendi vizuri, unampa nini? Hiyo kokaini kidogo. Sawa? Sasa unatumia dawa kwa dozi kubwa ambapo na wewe hauumwi. Sawa? Kwa hiyo lazima ikupe mwitikio. Kila kitu unachokifanya kwenye mwili kinakurudishaga mwitikio. Lazima kikupe mwitikio. Bwana, umenitumia, mwitikio wangu ni huu hapa. Nakupa hiki ulicho kwa sababu umenitumia mimi. Sawa? Ni sawa unavyokunywa Panadol muda mrefu inakuathiri ini. Ni sawa unavyokunywa dawa bila kumuona daktari inakuathiri kitu fulani. Hata hizi dawa ambazo zinaenda kwenye mfumo wa fahamu wa akili, au makokeini, bangi, marijuana, lazima atakupa mwitikio kwamba utaanza tu akili zitaanza kushtuka. Sasa inategemeana mtu na Na mtu. Kuna mwingine seli zake ni imara, zina uwezo wa kuhimili mambo. Kuna mwingine anaweza akavuta bangi miaka 7 na yupo vile vile, ila wewe kavute siku 2 unaanza kuokota nini? Makopo. Sawa? Kwa sababu ule ufyonzwaji wa ile sumu unatofautiana kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo unaweza kumuiga mtu wewe ukapotea, yeye akafanyaje? Akabaki akaokoka na kuokoka. Sawa jamani? Haya, swali hamna swali au sieleweki? Hey. Inaathiri ini. Sasa tutatumia dawa gani ambayo haiathiri ini? Kitu kimoja lazima muelewe kwamba haya madawa yote ambayo tunatumia huwa yana side effect, yani yana maudhi na madhara. Kwenye matibabu sisi waka kuna kitu kinaitwa therapeutic index, yani kuna dozi ambayo unatakiwa umpe mtu ili simpe shida hata kidogo. Kwa mfano kama Panadol, ndio maana Panadol unaandikiwa labda mkubwa 2 mara 3 kwa siku ngapi? 3. Sawa? Kwa sababu kwenye Panadol paracetamol kuna sumu moja inaitwa acetaminophen ambayo ile ni sumu kali sana. Sawa? Okay. Ni sumu kali sana. Kwa hiyo ile ndio inaenda inaathiri ini. Sasa ukitumia wewe ni mkubwa, umeambiwa ni vidonge vingapi? 2. Changamoto ni wewe kutumia 4 au 5. Hapo ndo kuna shida. Sawa? Hapo ndo kuna shida. Ila kwenye ile therapeutic index manake ile ni usahihi wa dozi. Yaani kwamba ukitumia vidonge 2 haina shida kabisa. Haikupi shida hata kidogo. Yaani haupati, kwa sababu mwili unaweza ukapambana nayo ikatoka. Changamoto ni pale unapozidisha dozi kwenye mwili, mwili unashindwa. Kwa sumu inakuwa sumu. Hata mnapowapa dozi watu, hakikisha mtu asizidishe siku 3. Ukiona maumivu yanazidi siku 3, ndio maana nakwambia kamuone, pata ushauri wa daktari, sawa? Dawa zote ndivyo hivyo wanakuambia kunywa kutwa mara ngapi hivyo. Sawa jamani? Swali lingine? Hakuna. Shuka kidogo. Sasa kuna ishara na dalili za afya duni ya akili. Ukishaona unaanza kupata hizi dalili, basi jua kwamba umeshaanza kupata changamoto ya afya ya akili. Sawa jamani? Sasa dalili zitaingia kwenye yale mambo niliyokuwa nawaambia pale. Cha kwanza kuna dalili za kimahisio, sawa? Ndio zile pale hisia au emotions. Cha kwanza kuna huzuni. Utaona huyu mtu anakuwa na huzuni isiyokuwa na sababu, anajitenga peke yake, sawa? Lakini pia atakuwa na hasira na mabadiliko ya hisia, sawa? Atakuwa na hasira. Kwa unakuta mtu hasira, unatakiwa uwe na hasira kiasi, huzuni kama tukio lina nini, linatia hasira, sawa? Kwa hiyo ndivyo tulivyoumbwa, ndivyo inavyotakiwa hiyo. Lakini ukiona unapata hasira, kitu ambacho sio cha kutia hasira, basi ujue unaanza kupata changamoto ya afya ya nini, ya akili, sawa? Kitu kingine kuna tabia, kuna mabadiliko ya tabia. Mtu unaanza kujitenga, social withdrawal, unaanza kujitenga. Lakini pia mabadiliko ya usingizi au hamu ya kula. Mtu anaanza kukosa usingizi, anapata insomnia usiku mzima anakesha. Ukishaona hivyo, basi ujue unaanza kupata changamoto ya afya ya akili. Lakini pia waga inaambatana sana na kutokula, sawa? Watu wenye wanaanza kupata afya ya changamoto ya akili, hamu ya chakula inapotea kabisa, sawa eh? Lakini pia kuna hizi dalili za tunaita cognitive symptoms, yani unaacha ku concentrate na vitu, yani vitu wewe kwako unaanza kupita juu juu tu. Lakini pia kuna physical symptoms, unaanza kupata dalili zinaanza kuja kwenye mwili kabisa, kuchoka, maumivu ya kichwa na mwili unauma bila sababu yoyote ya msingi, sawa eh? Haya, pandisha juu kidogo. Mada yetu imeshaisha, sema tu tuna flash kwamba kuna sababu za hatari za matatizo ya akili au risk factors. Nini ambacho wewe kinapelekea mtu kupata matatizo ya akili? Kitu cha kwanza ni sababu za kibaiolojia, yaani mtu alivyoumbwa. Ndio hizo, kuna hizo inaitwa genetics, sawa?
Yaani ulivyoumbwa kutokana na familia yenu, umezaliwa kwenye ukoo gani, unakuta wana elementi za ukichaa ukichaa. Kwa hiyo na wewe inaweza ikakuathiri, sio lazima. Sawa? Kwenye imani yao ndio wanaita ndio mapepo wenyewe. Unakuta huyu anacho, huyu anacho, si ndio? Lakini pia kuna kemia ya ubongo, ubongo wako umeundwaje? Sawa, zile seli zako za ubongo zinaitikia vipi kwenye mazingira, au inaitwa brain chemistry. Sawa? Kwa hizo ni sababu zote ambazo zipo kwa mtu ambazo ni kukwepeka ni ngumu kidogo, kwa sababu ndio umezaliwa kwenye ukoo huo. Sawa? Lakini pia kuna mambo ya hormonal imbalance. Hii sana inakuwa kipindi kile cha balehe sana sana, mtu anaanza kubadilika tabia akisha kuwa kwenye balehe, akili inabadilika kabisa, asikilizi wazazi, asikilizi walezi, kwa sababu amefikia kwenye hatua hormones zinabadilika. Lakini pia watu wanaoenda kuzeeka wanakuwa na visirani na hasira, kwa sababu hormones zina nini? Zinabadilika. Sawa jamani? Lakini kitu kingine kinachoweza kusababisha hii afya ya matatizo ya afya ya akili ni sababu za kimazingira. Ya kwanza ni trauma pale. Trauma ni kuumizwa. Sawa? Umefiwa na mzazi hivyo. Lakini pia kuna abuse. Abuse ni kunyanyaswa. Mtoto ambaye ananyanyaswa anaweza akapata changamoto ya afya ya akili. Sawa jamani? Lakini pia mafadhaiko ya muda mrefu, unakuwa unasononeka kwa muda mrefu, unaweza kupata changamoto ya afya ya akili. Lakini kitu kingine ni sababu za kijamii, kutengwa na jamii. Jamii fulani haikutaki katika hayo mazingira, lazima utaanza kupata changamoto ya afya ya akili, unyanyasaji na kubaguliwa. Sawa? Wewe Ashumu umeenda Ulaya kule afu unajikuta mweusi peke yako. Sawa? Lakini pia kuna sababu za mtindo wa maisha. Kuna lishe bora, chakula. Kama upati chakula kizuri, lazima utakuwa na changamoto ya afya ya akili, kwa sababu ubongo unaundwa na chakula cha madini, dagaa, samaki na vitamins ambazo unazipata kwenye mboga majani, machungwa, lakini pia na protini kwenye nyama na maharage na vitu vingine kama hivyo. Sawa? Lakini pia kitu kingine ni kutokufanya mazoezi. Sawa? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukiwa unaona una msongo wa mawazo, kafanya mazoezi. Ukifanya mazoezi muda huo unachangamka. Yaani unakuwa upo safi kabisa, kwa sababu kuna muda unajihisi upo vibaya, akili, moyo mzito, haujui sababu ni nini. Kumbe mzunguko wa damu umetulia, umekaa chini. Kwa hiyo ukienda ukikimbia kutoka kwenye mpira kule utakuwa upo safi kabisa. Lakini pia kuna substance abuse, matumizi ndio hayo ya madawa yanaweza kupelekea kukuwa na changamoto ya afya ya akili. Sawa? Kuna swali? Mimi namalizie. Kaka. Nauliza mazoezi yatamsaidia vipi mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili kutokana na vinasaba, si ndio? Kama umeona hapa tumeongea vitu vingi vingi kwamba kuna muda mtu anapata matatizo ya akili ni, yani unayemuona duniani kila mtu ana matatizo ya afya ya akili. Kila mtu ana sehemu fulani ana changamoto, sawa? Sasa hapa tunazungumzia mtu ambaye labda ana mood swing. Kuna muda nadhani kila mtu aga anapata, unakuta una hasira kama una uchungu, lakini hamna aliyekukwaza, hakuna uliyegombana naye, mambo kila kitu yupo safi. Ndio nazungumzia watu kama hao. Kuna muda mzunguko wa damu ukiwa chini, yani ukiwa na pressure inaposhuka, moyo unakuwa mzito, sawa? Moyo ukiwa mzito utakuwa kama unapata hasira na hali fulani ya kukosa amani. Ukienda kufanya mazoezi hiyo hali inaisha. Sizungumzii wale watu ambao tayari tuna wa diagnose, tunasema tayari wana shida fulani ya afya ya akili, labda hawa ni schizophrenia. Mtu huyu ana ni kichaa. Ukamwambia kichaa anapita pale kafanya mazoezi utakuwa sawa, hiyo haipo. Tunazungumza wale watu transient, yani mtu anakuwa na mood swing, amepata changamoto fulani ya ajielewi, sio kwamba anajua sababu, no. Yani hajui, inatokeaga. Haujui sababu ila tu hauna mood. Si ndio? Huyo ukienda kufanya mazoezi itawake, itafanya kazi vizuri. Lakini huyo ambaye ni ya chronic lazima apate ushauri wa daktari, atapata dawa, ikishindikana atakaa milembe, sawa? Sasa kuna umuhimu wa sensa ya afya ya akili. Sawa, yani sensa ni kuweza kujua nani ana changamoto ya afya ya akili katika jamii, Wapo wangapi na hivyo. Sasa hii kitu inamsaidia mtu kureduce stigma, kutokuwanyanyapaa. Ukishajua mtu fulani ana changamoto ya afya ya akili, itakuwa sio rahisi kuweza kumnyanyapaa. Sawa, kwa sababu mtakuwa tayari mna nini? Mnamjua, si ndio? Sawa, lakini pia inakuza uingiliaji wa mapema. Huyu mtu ataweza kusaidika kimapema zaidi kwa sababu tayari ameshajulikana ana afya ya changamoto ya afya ya akili. Sawa, hem, shuka chini kidogo. Sasa kuna njia ambazo unaweza kufanya ukaboresha afya yako ya akili ukawa vizuri. Sawa jamani, cha kwanza ni kujitunza, kufanya mazoezi, kupata lishe bora na usingizi wa kutosha. Usingizi angalau ni masaa mangapi wanafunzi? Masaa 8, si ndio? Wewe lala wewe maskini. Alafu sasa kuna tiba. Sawa? Ukishaona mtu mwingine ana changamoto ya akili, kama mmeshindwa kumcontrol nyumbani, kuna tiba, yani kuna dawa, ndo kuna mashirika kama Mirembe yanadili na watu ambao wana changamoto ya afya ya akili, lakini pia vikundi vya msaada, kuna makundi ambayo yanahusika na watu wenye changamoto za afya za akili, ambao pia hapa utaingiza makanisa, lazima uende kule kupata zile support, spiritual support itakusaidia sana kuweza kutatua changamoto, sawa? Lakini pia kuna mahusiano ya kijamii, lazima mtu usijitenge sasa, uwe na mahusiano ya kijamii mazuri, lakini pia kupumzika. Mtu mwingine anafanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, na kuna wengine waga wanashauri kufanya meditation, si unaelewa? Unakaa peke yako, unaongea, wanasema unaongea na nafsi yako, sawa? Unakaa peke yako una meditate sehemu ambayo hakuna mwingiliano wa sauti wala mtu, unakuwa peke yako. Watu wa imani wanasema unakuwa na Mungu wako, watu wa sayansi wanasema unakuwa na energy yako, yaani unakuwa unaongea na wewe mwenyewe wa ndani yule, unamsikiliza wa ndani anasemaje kuhusu wewe, sawa? Haya, shuka. Haya, shuka hapo kwenye afya ya akili na vijana hapa. Sasa magonjwa ambayo wanakumbana nayo watoto na vijana kwenye hapa afya ya akili, changamoto kubwa wao ni wasiwasi, sawa? Yale ambayo tumeongea kule, wasiwasi, umefanya kosa unasubiri adhabu, lazima uwe na kaugonjwa fulani ka akili ka wasiwasi, sawa? Lakini pia unakuwa na depression, ndio hiyo sonona au unyogovu, unanyong'onyea, unajitenga tenga, sawa? Lakini pia kunakuwa kuna mabadiliko ya tabia, utendaji wa kimasomo lazima yashuke, na mwingiliano wa kijamii lazima ushuke. Sasa jinsi ya kusaidia, shuka chini kidogo. Sasa hapa wazazi jinsi ya kuwasaidia watoto, cha kwanza lazima wa provide supportive environment na kuwatafuta wataalamu. Kama kuna mtoto au mtu ana changamoto ya afya ya akili, lazima kwenda kwa mtaalamu wa afya ya akili. Hili ni somo la watu wa saikolojia, sawa? Kuna watu wa saikolojia, hizi ndo mambo yao haya. Sasa unakuta wanakupa kuna vitu vya kufanya, wanakuambia ufanye hivi, ufanye na kitu fulani kulingana na condition ya mtoto, kwa sababu kuna watoto wengine akimwona tu anamuona kaka hivi anamuogopa, anamuogopa. Sawa, wewe inatokea. Seti inatokea. Kwa hiyo unamuona mtu fulani unaogopa. Kwa hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Kama mimi nilipokuwa nakuwa kipindi kile, nilikuwa nikimuona joka. Yaani mimi kwenye kikao nilikuwa sizungumzi. Nilikuwa sizungumzi. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa nini? Kuna kitu kinaitwa mixer. Umeona? So nilikuja nafikia msema anapiga mixer. Kwa tayari kaniapi. Nikasikia sijui yule nani alikuwa anacheza anajua kudance nani? Nani yule alikuwa Frank. Frank eh? Arizona. Sikia amepigwa mixer Mandela. La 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 la. Mimi ndio sitaingia nini hivyo. Kwa sababu inatokea hivyo, sawa? Kwa hiyo ukiona unapata changamoto ya kumuuliza mtu fulani, huwezi jua mpaka leo nimekosa labda vitu vingapi kwa joka, si ndio? Kwa sababu ile ilikuwa akiingia hivi mimi napita hivi. Naenda kwa Kaima, akiingia hivi mimi napita hivi. Sasa nilipofika nikamwambia kuna mixer. Nikawa naogopa. Sawa? Kwa hiyo unatakiwa utafute namna ya kuzungumza na mtu utatue tatizo.
Uone changamoto ni zipi, umfate, sawa? Kwa sababu unaruhusiwa kuweza kuongea matatizo yako openly. Kwa mfano mimi vitu ambavyo nilikuwa nafanya kwa Kaima, ni kama nimefanya kosa naenda najieleza kwa. Yaani kabla hakijafika huko. Unaelewa? Najieleza, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unaelewa? Kwa sababu ukificha kosa muda mrefu linazaa. Kwa nini? Atakuja tena kwambia kwa nini ulificha? Ni kosa lingine tena. Una lingine afu na hili ni lingine. Kwa nini ulificha? Ni kosa lingine. Afu tena atakupa makosa mengine ni utovu wa nidhamu. Utakuta na makosa 30. Sawa? Kwa mfano umeona umefanya kosa fulani au kitu fulani. Wewe nenda tu. Kwa sababu kitafichuka, wewe nenda kajieleze, ataangalia unafanyaje. Sawa? Jamani mimi nimemaliza. Maswali? Aidan. Kama nilivyosema, kwanza hii topic ni kubwa, ni ndefu. Yaani hapa nimepita juu juu sana. Sasa kwenye afya ya akili inalenga hivi vitu vitatu. Kwa hiyo kaka hapa anauliza kuhusu kuwa na akili sawa kwenye jamii. Ndio maana nilisema hivi mwanzo. Kwa mfano unaweza ukawa na unajua sasa Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku za kwenda wapi? Shule. Wewe unakuwa hapo na afya ya akili vizuri kabisa. Lakini kama una skip uende Jumanne unaenda kwenye mambo yako, maana yake kichwa chako kina nini? Kina matatizo. Unatakiwa. Changamoto ipo hivi Aidan. Tatizo hata mimi kuna vitu fulani na afya, changamoto ya afya yangu ya akili sijui kama ninavyo mpaka mtu aniambie wewe mbona umefanya hivi, unaelewa? Mpaka mtu aniambie anishtue. Sawa? Sasa kila mtu anakuwa na changamoto zake kwenye social. Kwa mfano mimi sio mtu wa kwenda kwenye sherehe sherehe sana. Ila sasa kwa nini usiende kwenye sherehe? Yaani kwa nini usiende kwenye sherehe? Kwa nini usiende? Unaelewa? Yaani ndio swali hapo. Alafu kuniuliza kwa nini sijaenda, sina sababu, yaani siendi. Narudi ndani na nakaa. Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto ya afya. Mwingine pia tu ile kutafsiri vitu kwamba saa hizi natakiwa niwe labda kwenye kikao hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa shida inakuja, yeye anajua kwamba ana tatizo hilo, hapo ndo shida ilipo. Kwa mfano.